Wewe Queen, Queen, Queen. Sokoni gani umechelewa mpaka saizi?
Sasa mume wangu mbona nijia juu kama moto wa kifua eh?
Wewe Queen, sokoni gani wewe muda wote umetoka nyumbani mpaka saizi sokoni tu jamani?
Jamani, si nimetoka dakika moja tu sasa, sijaacha hata dakika 5 hazijaisha.
Dakika 5 wapi bwana? Mimi mmekaa kwenye makochi, nimeenda kuwasha TV, nimeweza kuwasha TV, nimeenda chooni, nimetoka chooni mpaka sasa bado hajarudi Queen. Mwe sokoni gani huko mpaka sasa hivi jamani Queen? Eh?
Watu wana wivu lakini wewe umezidi.
Mke wangu bwana, kuna simu umepitia.
Wivu wako wa kijinga unawaingiza. Tena usinichanganye, nimepitia wapi? Nimepitia wapi? Acha wivu wa kijinga bwana, usinichanganye mimi.
Sio unapoja kuruka Queen, sio unapoja kuruka mke wangu. Kuna mahali umepitia.
Afu mume wangu usinizalilishe hapa, tupo barabarani. Naomba tuende ndani tukayaongee. Umenielewa? Nimepitia wapi?
Mimi nataka kujua sokoni gani muda wote huo mpaka sasa hivi Queen? Wewe unafanya mimi sina akili. Mimi sina akili mpaka nikuulize swali kama hilo.
Basi wewe unaenda sokoni wewe.
Umeona sasa maswali yako hayo?
Sasa nifanyaje? Nimeenda sokoni dakika 2 unasema nimechelewa. Basi nenda wewe, unaenda wewe sokoni.
Kwa mimi nakuuliza swali kistaarabu afu unanijibu vibaya kwamba niwe naenda sokoni mimi, si ndio? Subiri, nitajua tu. Ngoja kwanza nikunuse.
Umnuse nani?
Wewe nataka nikunuse ili nijue kama umetoka wapi.
Subutu ninuse. Hebu niache huko.
Queen, nataka nikunuse kwanza ili nipate uhakika.
Sitaki, sitaki uninuse, unuse. Chacha nitakupiga ujue. Hivi ukoje Chacha eh?
Si unaona unavyokataa nikunuse?
Ukoje?
Si unaona unavyokataa nikunuse?
Sitaki uninuse mume wangu, unanidhalilisha barabarani. Hivyo hivyo na akili timamu wewe. Mke wako nimerudi bado tuende tukae ndani tuyaongee, unakuja kunitia hivyo barabarani kweli?
Sasa mimi nitaamini vipi kama hujatoka kwenye hizo sehemu ambazo mimi nahisi?
Mimi mbona nakuamini Chacha?
Nahisi ambayo ujue.
Mimi mbona nakuamini mume wangu? Kwa nini unashindwa kuniwekea imani eh?
Nyinyi wanawake sio kuamini kabisa. Mimi nakataa kwa sababu hata mjumbe tu anapigiwa. Nani anapigiwa? Sasa mimi nani sipigiwe?
Yaani sipendi tabia ya kunizalisha barabarani, sipendi Chacha, sipendi. Wewe unataka kunusa? Ah, ninuse. Nusa maana nimekuwa ng'ombe, maana ushanigeuza ng'ombe, mbuzi, ninuse.
Mimi siwezi kuamini mpaka nikunuse.
Nusa. Au umegundua nini?
Hata kama sijasikia chochote, lakini nakwambia sikuamini miaka 1000 kwa sababu wanawake ndivyo jinsi mlivyo. Kwani mkimaliza hapa kupiga perfume mimi nitajuaje?
Mume wangu sawa, mimi ni mke wako, natakiwa nionee wivu, lakini wivu wako umepitiliza. Hebu kuwa na moyo wa huruma. Mimi nimeenda sokoni kwa ajili ya kuja kukununulia vitu mume wangu, nikupikie masotojo ule unenepe uzidi kunawili. Sasa narudi na shangaa unaniambia eti leo nimetoka sijui wapi kwa wanaume, sijui nimetoka. Jamani, hivi kweli mume wangu?
Wewe nakujua, usijifanye kunipetipeti eti masotojo manini manini wakati umechelewa sokoni. Twende nyumbani nikakukague.
Mimi sipendi kabisa tabia yako unaonifanyia. Sipendi. Hivi watu wengine wangekuwa wanafanya hivyo na wanawake waume zao hivi kweli watu wangefika hapa walipofikia?
Usitaki kulalamikia mimi nione kwamba nina dhambi, wakati kitu ambacho nilichokihisi ni kitu kabisa ambacho nahisi nacho mbaya na nacho kwamba ni kitu kibaya kwangu. Sitaki kabisa kulalamikia namna hiyo, mimi unanitia dhambini. Nataka kuhakikisha nyumbani kama kweli. Nataka nikakukague.
Mimi sijapenda kabisa. Wewe mbona ukielewa kazini unachelewa kurudi? Mimi nakutega wasiwasi. Najua kwa sababu mume wangu foleni umechelewa, lakini mimi sina wasiwasi. Lakini wewe kidogo tu nikichelewa, nikunuse, nikunuse ndo yani sijapenda kabisa, sijapenda Chacha kunifanyia mimi hivi barabara unanitia aibu kweli.
Usinilalamikie sana bwana Queen, mtu hata nyumbani kakunuse bwana. Pita
Usinisukume kwa nenda mwenyewe.
nikakukague mwenyewe kwamba kweli hujafanya hicho kitu ndo nilizie mimi mwenyewe. Lakini kama sijaridhia siwezi kukubali ya maamuzi yako mabaya mabaya. Umetoka umechelewa, pita kakukague nyumbani.
Kichwa kaembe ng'ongo nyo. We usiniambie. Sema haki ya Mungu. Halo. Yule naye alizidi kakaangu, alizidi, muache. Mwana kulitafuta mwana kulipata. Muongo. Jamani, yani kama namuona vile, kama namuona. Jicho lilivyomtoa kama fundi saka poteza nati. Kasare baadaye, maana jini kisilani kashaingia. Na hapo.
Ulikuwa unaongea na nani?
Yaani maswali yako yana kichwa wala miguu jamani. Si umesikia naongea kaka Salehe jamani baadaye au?
Ndio mchekie kiasi hicho.
Ah! Kwa hiyo nataka labda nifanye nimnunie kakaangu, si ndio? Hivi mbona unakuwa na wivu wa ajabu wewe?
Mwanaume pekee ambaye anastahili kumchekia kwenye maisha yako ni mimi. Sasa unamchekaje kakako hivi?
Hey. Mpaka kakaangu unamwonea wivu. Bwana nahisi una matatizo ya akili sio bure.
Ushasema ni kaka yako. Yaani wewe ni kaka yako, sio mume wako. Sasa Sasa unapomchekea kakako unamaanisha nini sasa hapo unapofanya hivyo? Hmm? Kakako akumchekea namna hii? Kakako akumchekea kiasi hicho? Wewe sasa hapo hata mamako hutaki kumchekea sana. Mamako mchekea dogo imeisha. Huyo ni mamako. Sasa kakako ndo unajiachia mpaka dunia ijue kama unamchekea kakako bwana. Mtu pekee ambaye sasa anastahili kuchekewa ni mimi mume wako. Sio watu wengine ajabu ajabu au mbwa mbwa wengine au unajifanya unacheka kitu gani hapo? Huyo kakako huyo ana mke wake, anatakiwa mke wake ndio amchekee. Na wewe unatakiwa mchekee mume wako.
Hivi mume wangu matatizo gani lakini eh? Una matatizo gani? Ina maana mimi nishindwa kuongea na ndugu zangu nikacheka nao eti kisa na kuogopa kwa sababu una wivu. Punguza wivu baba, wivu utakuua. Watu wanakuwa na wivu kwa wake zao lakini wako wewe umezidi. Sijui unanielewa?
Hizo biashara nyingine, mimi sitaki hizo biashara nyingine.
Sichanganye mimi. Utazitaka tu kwangu mimi.
Hata kama ni kakako, sio kumchekea kiasi hicho bwana. Eh?
Yaani nitacheka paka jino la mwisho la 32 lionekane.
Wewe ushaona kwanza wapi? Ushaona kwanza wapi mtu na kakake anachekeana kiasi hicho? Ushaona wapi wewe?
Wewe mbona unaongea na ndugu zako humo ndani paka unajiachia hehe. Lakini mimi unaona nakuuliza kwa sababu najua mume wangu anaongea na ndugu zake. Angekuwa anaongea na Kimada asingeongea na mimi mbele yangu. Lakini mimi hapa kuongea na ndugu zangu unaniambia eti na kwa nini unachekea? Na nitacheka mpaka jino la 32 lionekane. Shetani mwenye mguu mmoja, usinipangie tena kwa mbele ya ndugu zangu.
Alafu kingine kama tu mtu hujui. Hizo ni mbinu za kumchiti mume wako hizo. Kwa sababu uwezekano chekeana na mtu kiasi hicho afu mume wako niko ndani hujanichekea kuanzia asubuhi. Umeamka kitandani umenunia hii. Alafu mtoto wako ndio unakuja kucheka na kakako kweli wewe. Wengine unawasevu kaka, alafu kumbe tayari huko pembeni kuna mambo mengine yanaendelea. Kwani si mimi si mwana kabisa mtoto wa shangazi yangu na binamu yangu yule. Kamsevu bwanake mama mdogo. Alafu akitoka kwa mama mdogo akishazungumza mama mdogo anakuja kusalimia mama mdogo, anaenda kwa mume wake. Unakuja kuleta habari za ukaka hapa mimi. Sitaki.
Bwana usinichanganye, utake usitake ndugu zangu utaongea nao, na ukijisikia ndugu zako piga simu cheka mpaka jina la mwisho lionekane. Upo, tusipangiane mbele kwenye familia zetu.
Alafu nishasema wewe unasikia nishasema kwamba tunapanga sheria humu ndani.
Usinichanganye. Hebu niache.
Kaka yako si ndugu zako unawapigia mara moja kwa mwezi. Na ukawapigia dakika 3 umeweza kuongea nao basi. Sio unakaa chini unazungumza zungumza na kaka zako bwana. Unazungumza zungumza nini na kaka zako unachekeana namna hiyo? Au ndio kando mnansimama kama kando kando eh? Ni vipi je? Mtu kaka unachekana naye kiasi hicho bwana, mtu unajiachia mpaka nguvu zote unajilegeza. Kaka gani? Wewe Queen. Queen.